Na mtazamaji wa Global TV, acha nikufahamishe taarifa iliyotolewa Ikulu Chamwino kwenda kwa vyombo vya habari. Taarifa hiyo inasema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 17 Julai 2020 amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Jumanne Fika kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Fika alikuwa ofisi ya Rais na anachukua nafasi ya Bwana Christopher Ole Sendeka. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Alois Nzuki kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Nzuki alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii na anachukua nafasi ya Profesa Adolf Mkenda. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mhandisi Anthony Sanga kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi huo, Mhandisi Sanga alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji na anachukua nafasi ya Profesa Kitila Alexander Mkumbo. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Alan Kijazi kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Dr. Alan Kijazi anachukua nafasi ya Dr. Alois Nzuki aliyeteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, na pia Dr. Alan Kijazi anaendelea kuwa kamishna wa uhifadhi wa Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA. Tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mhandisi Nadhifa Kemikimba kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi huo, Mhandisi Nadhifa Kemikimba alikuwa mkurugenzi katika Wizara ya Maji na anachukua nafasi ya Mhandisi Anthony Sanga ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Sita, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Fadhil Mohamed Juma kuwa mkuu wa wilaya Geita mkoani Geita. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Fadhili Mohamed Juma alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Lindi na anachukua nafasi ya Josephat Paulo Maganga ambaye amehamishiwa kituo cha kazi na kuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Bwana Josephat Paulo Maganga anachukua nafasi ya Bwana Patrobas Katambi. Wateule wote wawepo Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 20 Julai 2020 saa 4 kamili asubuhi. Taarifa hii imesainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino leo Julai 17, 2020, Gerson Msigwa. Mtazamaji, endelea kufuatilia Global TV ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni Global TV Online.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.